Bunge la kaunti ya Nyeri litapiga msasa watu kadhaa walioteuliwa kama wanachama wa bodi ya kaunti inayowaajiri wafanyakazi wa umma. Baadhi ya wanachama wa bodi hiyo walijiuzulu baada ya kufikishwa mahakamani kwa madai ya ufisadi. Tuungane naye mwanahabari wetu Martin Munene kutoka Nyeri atupashe zaidi kuhusu taarifa hiyo.
Naam, asante sana Babu, na bila shaka unatupata moja kwa moja kutoka bunge la kaunti ya Nyeri, ambapo hii leo baadhi ya watu ambao wameteuliwa kujaza pengo ambalo limeachwa katika bodi ambayo inawaajiri wafanyikazi wa umma katika kaunti hii ya Nyeri wamejifikisha hapa leo ili waweze kupigwa msasa na baadhi ya wanachama ama baadhi ya wajumbe katika kaunti hii ya Nyeri ama wabunge katika bunge hili la kaunti ya Nyeri. Niseme kwamba kumekuwa na tatizo katika kaunti hii ya Nyeri, manake baadhi ya watu ambao wamekuwa kwa bodi waliweza kufikishwa mahakamani kwa madai ya ufisadi, ikiwa wanadaiwa kuwa waliwaajiri watu wasiokuwa wamehitimu na bila kufuata kanuni ambazo zinastahili kisheria. Hivyo basi ikakuwa basi wameambiwa wanaweza endelea na kazi yao, lakini pia wakaambiwa kuna mambo ambayo pia hawawezi fanya. Hivyo basi shughuli za kuajiri watu katika kaunti hii ya Nyeri zilikuwa zinaathirika, manake kuna baadhi yao ambao waliweza kujiuzulu, na pia hapo awali kuna watu ambao pia waliweza kuwa wamejiuzulu katika bodi hii. Kwa hivi sasa bodi hiyo ambayo inafaa kuwa na watu 5 hadi 7 iko na watu 3 ambao wanaweza endelea na kazi. Hivyo basi serikali ya kaunti ya Nyeri ni muhimu waweze pia kuweka watu wao, na shughuli hiyo inaendelea hivi sasa. Na pia tuseme kwamba ukiangazia kwamba hii serikali ni serikali mpya ambayo iliingia juzi, basi kuna uwezekano pia wangetaka kuwa na watu ambao wana msemo ama wana mtazamo sawia na wao ama wa serikali katika kuajiri watu ambao wanatafuta kazi katika kaunti hii ya Nyeri. Hivyo basi pia mbali na kuwa kuna watu ambao walijiuzulu kutoka bodi hii, inaonekana ni kama pia ni kitu ambacho gavana wa kaunti amefanya ili aweze pia kuwa na msemo katika watu ambao wanajiunga na kaunti ya Nyeri. Manake sasa ako na nafasi ya kuweza kuleta watu ambao labda mawazo yake na malengo yake na malengo yao pia inaambatana na yale ambayo yeye ako nayo ya kaunti. Niseme kwamba moja tayari ashafika hapa, ameweza kukutana na kamati ile ya bunge ambayo imepewa jukumu la kuangalia ama kuona ama wako sawa au la, na hivi sasa mwingine yuko katika kikao kile, na tutakuwa tu tukifuatilia ili tuweze kujua ama wataweza kupitishwa ama wataweza kuangushwa, ili waweze kurudi kazi na shughuli za kuajiri watu katika kaunti ya Nyeri ziweze kurejea kama kawaida, na hivyo basi pia wananchi waweze kupata nafasi ya kuhudumiwa. Kwako Swale kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene.